Hali gani mtazamaji wa VOP TV, tuko katika Baitul Aman ambapo hapa kumezungumziwa historia ya Zanzibar, lakini tumepata fursa ya kuzungumza na mkurugenzi idara ya makumbusho na mambo ya kale Zanzibar, Mheshimiwa Mariam Mansab alikuwa na haya ya kusema.
Asante. Kwanza mimi naitwa Mariam Mansab, ni mkurugenzi wa idara ya makumbusho na mambo ya kale. Dhamira hasa ya kufanya hichi mdahalo au Swahili talk ni kwa, unajua historia yetu tunaifahamu, lakini hatupati wale watu wakatusimulia vizuri, na tatizo ambalo kubwa tunalipata hasa idara ya makumbusho ni kuwa hawa matua guides wetu wanakuwa wanatoa historia iliyokuwa sio. Kwa hivyo sisi tumeona kuwa tumempata, tunashukuru sana Profesa Sharif ambaye siku hizi si kawaida kuwa Zanzibar, ambaye ni mwanahistoria mkubwa sana ambaye yuko hapa Zanzibar, na kwa bahati nzuri pia akatokea Mr. Riyadh Al-Busaidi ambaye yeye amekaa kwenye kasri zetu za Palace Museum na anajua historia ya falme. Kwa tukaona bora tuchanganye, Profesa Sharif yeye amesoma geography pamoja amesoma historia, atuunganishie kwa historia yetu imeanza wapi na Al-Busaidi anatumalizia mpaka 19th century ilifikia wapi. Hiyo ndio dhamira kubwa ambayo tumeleta hapa.
Na kwa historia hiyo labda ambayo inatolewa simulizi, mnafikiri italeta nembo gani kwa Wazanzibari katika mwendelezo wa historia?
Kwa sisi nafikiri itasaidia kwanza, ni kama hii ni kama kutoa elimu kidogo kwa community yetu ya Zanzibar, kuwa na uelewa mdogo, muda si mrefu, unajua historia yetu ni pana. Kwa hivyo hii haya masaa mawili sio kama italeta historia nzima, lakini hii ni kuamsha wananchi wetu wapate kujua historia yetu, angalau japo watapata kidogo, lakini waje kwenye idara yetu tutawafahamisha zaidi, au inawezekana kuwa mashule au hizi universities watataka kujua zaidi. Kwa sisi hapa tuko tayari kuwa tunataka kuwaelimisha watu waje wajue historia, na hiyo ndo nia yetu kubwa, ni kutoa elimu kwa wananchi na mashule na watu wengine.
Na kwa mantiki hiyo nataka kuniambia kwamba historia inaandikwa, licha ya kwamba simulizi ambazo zimetolewa kwa watu ambao ni wahenga, mnaandika kwa kupitia kwenye nini labda ambapo huko itapatikana.
Ndio. Kwa hivyo sisi tumefanya hii kwa kuwa tunafanya kama documentation. Tuna document hii ili jambo letu tunalidocument kwa sababu ni muhimu kwetu sisi. Tunayo, kama nilivyosema, muda sio mrefu, sio muda ni mfupi sana, lakini kwa sisi ni kama kuwa sisi kama idara yetu kuwa tunaendelea kutoa elimu. Sisi kama ni idara ya makumbusho na mambo ya kale, mambo yetu ni kutoa historia yetu na pia kuhamasisha wanajamii waje kwenye maeneo yetu ya kihistoria, waje kwenye makumbusho yetu ili wazidi kupata elimu zaidi.
Labda mkurugenzi, kwa hichi kinachofanyika sasa ndo mwanzo na mwendelezo wa kwamba maeneo haya sasa yatatumika kwa ajili ya kutoa historia ya Zanzibar.
Nia na dhamira ndio hiyo, kwa hii ni kushahidisha wananchi waje kwenye maeneo yetu ya kihistoria. Kama wamependa walichokisikia basi waje. Kama tunaweza kwenda mpaka kwenda Kuumbi, tutazungumzia historia ya zamani ya early history. Ukienda kule Kuumbi Cave unaona sasa kwa kuna mabaki ya simba ambayo inaonyesha historia yetu imeanza prehistory. Kwa hivyo itafanya mtu akienda Kuumbi kule kunayo makumbusho yetu pale akajionee imeanzia wapi historia. Au akienda mtu Unguja Ukuu atajua historia yetu pia ilianza mapema sana kabla hata haikufika huku mjini Shangani na maeneo mengine.
Na katika hafla hii nimejifunza mingi kwa sababu nimepata zaidi ujuzi kuhusiana na history of Zanzibar. Nimejua Zanzibar tumetokea wapi, urithi wetu na mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na Zanzibar. Pia naishukuru sana serikali na wizara ambayo imeorganize hii tamasha kwa sababu limetufunza mambo mengi ambayo hapo mwanzo hatukuyajua na sasa hivi tumeyajua, na pia imezidi kuongeza uelewa kwa sisi wanafunzi wa chuo ili kujua kama Zanzibar kulikuwa kuna kipi na Zanzibar kumeendelea kipi na mpaka sasa hivi tumefikia wapi.
Kutoka hapa Baitul Amani Zanzibar, maeneo ya Mnazi Mmoja, ni mimi Rayani Hamadi Faki kutoka VOP.